Halali inadhalilisha utu wa mtu. Alimradi ni halali. Hakuna kazi inadhalilisha utu wa mtu. Bahati mbaya sana sisi tunaamini kuna kazi zingine zinadhalilisha utu wa mtu. Zenyewe ni halali, lakini mtu afanye. Anaona nikifanya itaonekana kama inamdhalilisha, anaonekana kama duni hivi. Kwa hiyo yuko tayari aseme na sina cha kufanya kwa sababu ya kufanya vipo na ni halali, ila yeye sasa naona ile kazi ni kama inamwandarate, inamfanya aonekane yuko inferior, yuko duni hivi. Usichague kazi kwa sababu ya sifa ya umaarufu wa jina la hiyo kazi. Unaweza ukaitwa karani, lakini unapata shilingi ngapi kwa mwezi? Ukashangaa muuza mkaa na kipato kikubwa kuliko mwenye jina la kuitwa karani. Usijisikie vibaya kufanya kazi, alimradi kazi ile ni halali. Wakasema ni muuza mboga, ni muuza mkaa, ni muuza kuni, si muuza nini. Hiyo isikupe shida. Shida yako kazini halali, moja. Mbili, inaleta kipato. Mseme amina. Na kuna watu wako maofisini, kwa sababu ofisini kila siku unapokwenda ofisini lazima uwe smart. Viti vya watu na meza za watu kule zinataka ingie mtu yuko smart. Wewe smartness ule usijue ile ni uniform ya kuingia kwenye kazi. Unadhani smart ile ndio hela. Wewe kama unauza mkaa, muuza mkaa anatakiwa avae mavazi yanayofanana na kazi anayoifanya. Kuvaa manguo yale machafu ni uniform ya kazi. Jisikie vizuri, uwe na amani. We jali inakuletea nini hiyo kazi? Mwambie mwenzako usichague kazi. Mungu ameahidi tukiishi maisha ya kumtii yeye, kazi za mikono yetu atazibariki. Nimesema kazi ni nini? Ni shughuli yoyote ya halali inayokupa wewe kipato. Fanya hiyo kazi, mradi inakupa kipato. Semeni amina. Msiwe mnachagua kazi, msiwe mnachagua kazi. Angalia kazi, mradi ni halali inakupa kipato, fanya kifua mbele. Dunia ya siku za mwisho uchumi utakuwa mgumu.